Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Hiki ni kipindi ambacho kinakufahamisha ni kipi ambacho kinajiri, ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa letu hapa nchini, na pia tunaweza tukakufahamisha kule nje ni kipi ambacho kinaendelea na ni yepi ambayo ungependa kufahamu wewe popote pale ulipo. Leo kwenye Jukwaa la Gumzo basi tupo naye mgeni studioni. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Kiinjili. Tutakuwa tunafahamu safari yake, amefikia wapi na pia malengo yake ni yepi. Alafu itakuwa ni jambo nzuri tena sana tuweze kufahamu, na pia atakuwa anapata fursa ya kuweza kuwahimiza wale ambao wako nyumbani pale, wale ambao wanatamani kuweza kuingia kwenye sanaa ya uimbaji haswa ya kumsifu Kristo, na pia tutajua mengi na zaidi, mbona kaamua njia hii na sio njia nyingine. Kwa hivyo tayari yuko studioni, karibu sana. Sitapenda kumtambulisha, wacha mwenyewe ajitambulishe. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana. Namshukuru Mungu. Majina yangu kamili naitwa Lydia Ndude, hashtag Madam Boss. Yeah.
Lydia Ndude.
Ndude.
Labda tuanze tu moja kwa moja, Lydia Ndude, uimbaji ulianza lini na ilikuwa namna gani?
Hii kazi ya uimbaji mimi kama Lydia Ndude haijakuwa rahisi sana. Lakini unapokuwa na Mungu, inakuwa ni rahisi sana. Mungu anakutia nguvu, utayafanya mambo yote katika Mungu na yeye atafanikisha kazi yako. Ndiposa ameweza kunifanikisha nikafika umbali nimefika. Yeah.
Kuna wengi ambao Lydia walijaribu kuingia katika uimbaji na ikawa ni tatizo kwamba wazazi wakawa wanasema wewe uimbaji hautakupeleka mbali. Labda utufahamishe tu jamii yako walipokea vipi waliposikia unataka kuimba?
Okay, mimi uimbaji na jamii yangu, mimi haswa, mimi kwanza kabisa ngoja nirudi nyuma kidogo, mimi ni mama na niliolewa na niko na watoto wawili, wa kwanza anaitwa Profesa na wa pili anaitwa Doctor. Profesa ana join Kemu School of, anaenda kufanyia mambo na lawyer na doctor bado. Lakini sasa hawa watoto niliwaingiza katika mambo na Mungu wakiwa wachanga sana. So upande wa mimi kumtumikia Mungu sijakuwa na changamoto sana ile ya kusema wamesema, lakini hiyo ni familia yangu. Wale wa nje sijui, kuna wenye walisema hataweza. Hata kuna wimbo nitakuja kuleta siku nyingine wakisema walisema mimi sitaweza. Cause waliona kama nafanya mchezo mzaa, lakini na Mungu, palipo na Mungu hapana mzaa na hapana mchezo.
Okay.
Yeah.
Lydia Ndude, ulipokuwa ukianza safari ya uimbaji, ni nani ulikuwa ukimtazamia ukisema siku moja natamani nifike kiwango kile?
Mimi kwa hakika imenichukua miaka 18 ndiposa nimpate Rose Muhando. Nilitamani tu nimpate hata kama sijaanza uimbaji. Nilikuwa napenda nyimbo zake sana. Lakini iko siku nikasema ipo siku. Natamani, simjui, sijai muona na ni celeb. Lakini kuna siku nitampata. Lakini nilimpata last year. Na ndiposa tukafanya wimbo na kuna wimbo mwingine pia unakuja. Yeah.
Labda unaweza kutupatia tu safari hiyo ya Rose Muhando, labda ilikuwa vipi ndio ukamfikia? Kuna wale ambao wanatamani siku moja pia waweze kumpata, labda kumfikia ama ilikuwa namna gani safari nzima?
Yeah, asante sana kwa hilo swali. Hiyo safari ya kumpata Rose Muhando haikuwa rahisi. Lakini ndiposa upate kile ambacho ni kizuri kule mbele, lazima upitie, ni kama dhahabu. Lazima uchome kabisa, uichemshe, ufanye ndio itoke iking'aa. Nilikuwa katika hali mbaya sana. Nilikuwa mgonjwa, mgonjwa, mgonjwa mpaka kila mtu hata daktari ambao walikuwa wananishughulikia waka give up. Wakatuambia nikiwa ward na mamangu, kuanzia mwezi wa 9 last year, mwezi wa 10 na 11 yote nilikuwa kwenye ward. MTRH referral hapa hivi. Na nikakaa ICU mwezi moja. Kila mtu aka give up. So hata mimi mwenyewe nikakata tamaa, nikasema hapana, sitatoboa. My first born anafanya form 4. Kaambia mama usimpigie simu, mwambie wacha tu afanye, lakini mimi sioni tena kama nilikuwa nimekufa moyo. Na usife moyo kwa kila jambo ambalo unafanya. So nilikaa pale nikagonjeka sana. Hata huu mwili wangu umeanza tu kurudi, huu mwili ni karatasi tu. Na ni Mungu ndiye anatutia nguvu. So kutoka ward nilipomaliza nikatoka ward.
Kutoka wodi nikaenda nikalala, sikuwa na nguvu, nilikuwa tu nilibebwa tu nikapelekwa kwa nyumba, nikaenda kulala kwa kitanda. So kuna wimbo fulani nikasikia tu, nilikuwa na watch kwa YouTube. Nikausikia wa Rose Muhando. Nikasikia unanitia moyo kabisa. Na nikaamua kuamuka, nikalala wiki moja kwa nyumba, nikaamka. Nikaamka, nikasema nataka tu nitembee, hata kama sitaweza, hata kama nikupanda ndege, naenda kwa Teddy B. Kuna kijana ambaye ananifanyia music zangu anaitwa Teddy B. Nitaenda kwake. Na nikiwa huko nitapata link ya kama Ringtone amefanya na Rose Muhando, sitakosa kumpata Rose Muhando. Na nikamaliza, nikaambia dadangu utanipeleka mpaka airport. Nikaenda airport nikachukua gari, nini ndege, na nikaenda mpaka Nairobi. Kufika Nairobi nikaingia kwa studio. Nikaambia huyu kijana mimi nataka nifanye wimbo na Rose Muhando. Nikaambia mimi sina pesa, lakini ningependa niufanye wimbo wangu na Rose Muhando. Na sikuwa na nini yoyote, clue yoyote kuhusu Rose Muhando. Maajabu ya Mungu. Lakini ungeweza kuniangalia wakati hiyo, ngozi yangu hii haikukuwa ni ngozi, ilikuwa black. Kulala ward kwa kitanda na unaingia nini maji kila mahali, so imeharibu kala, hata sionekani kama ni mimi. Kwanza hata Teddy B akashangaa, huyu ni Lydia mwenye alifanya hapa huu wimbo wa Vuyanzi. Kwa sababu Vuyanzi nilifanya nikiwa very strong. This one nilikuwa nimedhoofika kabisa. Bas, bahati nzuri kuna kijana anaitwa KBO Bamba akaja kwa kufanya wimbo hapo. Nikamwambia Bamba, natafuta namba ya Rose Muhando kwa sababu huyu Teddy B hakunipatia ya ringtone. Bamba akaniambia kuja hapa nje. Sasa aliponipata akaniambia unatafuta namba ya Rose Muhando, acha tutafute Kasolo kama tutapata, na kweli tulimtafuta hivyo. Rose akaniambia niko Tanzania. Na nikamwambia niko kwa studio, ningependa tu nifanye na wewe wimbo. Akaniambia ninatoka Tanzania sasa hivi na ninakuja. Anytime nitafika. Nikasema sawa, nikakaa tu studio.
Nitakuambia.
Nilikaa studio mpaka saa 8 za usiku, na Rose alikuja akafika Nairobi na akakuja mpaka studio. Huo ni usiku kwa msanii kama Rose. Hiyo ilikuwa ni neema ya Mungu.
Neema ya Mungu kweli.
So usiwahi kufa moyo kwa kila jambo ambalo unafanya. Tulifanya huu wimbo Watashangaa, na ukiusikiza mzuri, uingie YouTube, subscribe, na Mungu atakubariki pia na atakuinua. Usiwahi kufa moyo, wasanii wenzangu na mtu awaye yoyote.
Okay.
Usiwahi kufa moyo.
Mpenzi mtazamaji, anasema kwamba kawa anafuatilia, anatamani kuweza kumfikia Rose Muhando, na kweli anasema wakati huo baada ya kupitia taabu nyingi hospitalini, sasa akaweza kumpata Rose Muhando, wakawachilia kibao Watashangaa. Na wakati huo ndio nataka tuweze kuachilia kibao hiki Watashangaa, alafu tukirudi tu baada ya breki tutakuwa tunapata mengi na zaidi. Kuna mengi ambayo ako nayo, mbona akaamua kuweza kuimba nyimbo za Injili na sio nyimbo zingine? Na je, ni kipi ambacho kimemweka kwenye nyimbo za Injili muda mrefu? Manake kuna wengi ambao wanaanza na Injili, wanapofika katikati baada ya kupata umaarufu kama alionao Lydia Ndude, basi wanaamua kuondokea na kutafuta biashara nyingine. Kwa hivyo kwa sasa Watashangaa kutoka kwake Lydia Ndude pamoja naye Rose Muhando.
Lydia Ndude na Rose Muhando.
Teddy B.
Mungu atakapokubariki wataulizana, tena atakapokukumbuka wataulizana. Mungu atakapokubariki wataulizana, tena atakapokukumbuka wataulizana. Watashangaa tena, watakereka, watashangaa tena, watakereka, wataburuza buruza, Wewe. Watakereka, watavurugwa vurugwa, watakereka, watakodoa macho. Ha. Siku si nyingi mtaani walikuona unalia, siku si nyingi mtaani walikuona unalia, chakula cha tabu walikuona na mateso, wala haukuwa na mavazi mazuri ya kuvaa. Karo ya shule ilikushinda, watoto walichaka, mume alikukimbia na adui na walicheka, lakini Mungu wa huruma, tazama, alikukumbuka, kwa kuwa alikuchora kwenye viganja vya mikono yake. Hawezi kukusahau, maana yeye ni Mungu. Hawezi kukusahau, maana yeye ni Mungu. Kufumba na kufumbua waliona amefanya.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, baada ya kibao hicho Watashangaa kutoka kwake Lydia Ndude pamoja naye Rose Muhando. Tunaendelea na mahojiano yetu, tupo naye studioni ambaye anakwenda kwa jina Lydia Ndude. Ni mengi na zaidi atakuwa anatufahamisha pia kwenye mitandao tutampata vipi. Lakini kwa sasa, mbona Lydia Ndude ukaamua nyimbo za Injili na sio nyimbo zingine zile za kidunia?
Mimi niliamua, asante sana kwa ile swali, niliamua nyimbo za Injili kwa sababu palipo na Mungu hapaharibiki lolote. Nimekaa katika nyimbo za Injili nikiimba, nikimwimbia Mungu kuanzia 2007 mpaka sasa hivi, na siringi na simdharau mtu yoyote. Yeyote mwenye anataka kufanya na mimi wimbo akija, huwa nampokea jinsi alivyo. Akilemewa huwa naingilia ndani na make sure wamesonga mbele. Yeah.
Okay, kuna vijana wengi ambao wameingia, Lydia, katika uimbaji wa nyimbo za Kiinjili na kweli wanaanza vizuri, wanapofika pale katikati unapata kwamba wanapoteza mwelekeo. Ni kipi ambacho kimemweka Lydia Ndude katika uimbaji wa nyimbo za Kiinjili tangia mwaka huo ambao umetaja 2007 hadi sasa tunavyozungumza bado unapiga Injili? Labda tofauti ilikuwa ni nini ama ni kipi ambacho ulifanya tofauti na wengine?
Sana sana ni kunyenyekea mbele za Mungu. Ni kunyenyekea mbele za Mungu na kufanya yale mambo ambayo Mungu anahitaji ufanye. Usipate umaarufu kiasi ukafika mahali ukaona kwamba wewe ndio umefika, ama vile nimekuja hapa Sayari alafu tumeshaongea na nyinyi alafu naona sasa si nilikuwa Sayari. So you just unaenda tu ukijisikia kwamba sasa wewe ndiye ambaye uliyebobea, ukamsahau Mungu wako. Simama na Mungu, naye Mungu hatakuacha. Kwa mazito, kwa magumu na mabaya, atasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho. Na ningependa kurudi nyuma kidogo nikuambie kwamba pia haya yote nikiyapitia, wewe kama msikilizaji na wewe unayenihoji, ilikuwa ni ngumu mahali mimi nimetoka. Kwa sababu kitu ya kwanza mimi watoto wangu profesa na doctor, baba walipata accident akafa. Akafa akiwa na watoto wakiwa top class na baby class. Lakini saa hizi the graduates wana nini? Kwa sababu nilisimama na Mungu na Mungu mwenyewe kulingana na Biblia anasema mimi ni mume wa wajane, baba wa mayatima. Na kweli mimi mwenyewe ndio testimony kwamba anayesema kwamba Mungu hayupo aende chini kwa magoti na mrudie Mungu wake. Mungu yupo.
Okay.
Na anaweza yote. Yeah.
Anaweza yote, Mungu ni mkuu. Lydia, na umesema wewe ni mtu wa familia, wewe ni mwimbaji, unastahili kuangalia jamii yako na pia kuhakikisha kwamba pia unaendeleza huduma ya kumsifu Kristo. Labda unajipanga vipi kuhakikisha kwamba vitu vyote hivi vinaenda sambamba?
Yeah, kujipanga jinsi navyo, na umesahau pia mimi pia ni mfanyikazi wa Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret. Yeah.
Okay, kwa hivyo unajipanga vipi?
So niko na vitu kadhaa kadhaa. Na mimi huwa nasema ukitaka kufanikiwa usilale ukalala tu pale ukangojea uletewe. Mimi huwa naamka mapema sana. Nikiwa kazini niko busy referral. Nikiwa nyumbani nafanya kazi za nyumba ama niko shambani ninalima.
Okay,
Na hivyo ndio jinsi ninavyo manage kubalance hivi vitu vyote. Na pia at the same time namtumikia Mungu. Lakini chance ambayo nimempatia sana ni uimbaji kwa sababu ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Okay. Nataka tuende moja kwa moja tuweze kupata, najua umeitwa, umepewa mialiko na watu na wengi. Kuna swala ambalo lilikuwa tata wakati fulani, mtu akaniuliza, je, Lydia Ndude, endapo utaitwa katika sehemu ya burudani kuweza kwenda kuimba pale, je, Lydia Ndude ataenda ama wewe unabagua pia?
Ina depend ni burudani ya aina gani. Kama ni ya Yesu Kristo, mikutano za Mungu, tutaenda. Kwenye harusi mimi huja kabisa. Lakini kuna mahali ambapo nyimbo zangu zitapenya ziende huko kulingana na jinsi watu wanavyopenda, lakini mimi mwenyewe kuna mahali siwezi kupenya kabisa nikafika, kwa sababu wanasema linda linda mguu wako sana kuliko vyote, roho yako sana kuliko vyote uvilindavyo. Yeah.
Kwa hivyo utachagua.
Na ukiona pale ambapo Pastor Eli anasema ondoa mguu wako kwa upole. Usisawazishe kichwa chako na mguu.
Okay.
Yeah.
Changamoto kwa waimbaji wengine ambao ndo wanaibukia ibukia. Mashauri yapo kwa wingi tena sana, anazidi kutufahamisha. Na mpenzi mtazamaji, tupo na huyu ni Lydia Ndude ambaye anatupasha mengi na zaidi kuhusiana na safari yake nzima. Nataka tuingie katika hali ya kufahamu, je, tunaweza tukampata vipi? Anapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii? Je, nyimbo zake tunaweza tukazipata? Zipo madukani? Na pia yeye mwenyewe labda tunataka tuweze kumpa mwaliko katika mkutano wetu. Je, tutafanya vipi? Karibu sana Ndude, utufahamishe, je, unapatikana namna gani mitandao ya kijamii, na pia tukitaka kuweza kukufikia yawezekana?
Asante sana. Yote yanawezekana. Ukiingia kwenye pale YouTube. Na ukiingia YouTube, msikilizaji, watch, like na usubscribe. Lydia Ndude featuring Rose Muhando. Ama andika tu Lydia Ndude, utanipata. Namba ingine ni ya simu. Hiyo tutaweka hapo baadaye.
Kweli.
Alafu niko kwa Facebook. Nitafute na Lydia Kavuzi. Facebook Lydia Kavuzi. Yeah.
Okay.
Yeah. Huwa sina madoido mengi. Ati oh, Twitter nini, hapana. Napendanga tu mtu 'cause huwa inachanganya sana.
Okay.
Yeah.
Labda katika mipango yako kuna yeyote ambaye bado unaangalia unasema kwamba siku moja nataka nitoe naye kolabo? Na pia mbali na Rose Muhando, je, kuna mwimbaji yeyote ambaye umefanya naye kolabo ajapo wa kitaifa na pia labda wa mtaani tu?
Sana sana nimewahi tu fanya na Rose Muhando na bado naendelea na yeye, sio kwamba namwachilia. Niko tu na yeye. Tutafanya hiyo ingine. Lakini wale mtaani niko na vijana wengi, niko na Morgan Ogo, nafikiri wimbo wake niliona siku ingine hapa Sayare. But sasa nikishafanya na mtu nyimbo, huwa siupossess huo wimbo. So huo wimbo wa uko kwa Morgan Ogo. Siku moja atakuja hapa mwenyewe, akuje kusema hayo mambo. Lakini kuna wengine na wengine ambao wanataka tusaidiane. Utanitafuta tu kwa hiyo namba nimepeana.
Okay.
0712 916 974. Yeah.
Okay, tukimalizia malizia, manake kuna kibao kingine nataka tuweze kukiachilia. Wewe unapiga nyimbo za Kiswahili pamoja na nyimbo za lugha ya mama. Labda tugusie tu lugha ya mama kidogo kabla sijauliza swali langu la mwisho.
Niguze lugha ya mama kidogo. Mie ni Maragoli. Mluhya Maragoli. Yeah. Na sasa kuna nyimbo nyingi kama Rogendo.
Rogendo sasa ndio kumaanisha?
Safari, safari, safari ya mbinguni. Yeah.
Na Labda chapa kidogo.
ningependa niuimbe kidogo. Nyasaye dada omwiguru, haleluya, haleluya. Bilozi badambizwa, haleluya, bakinga msalaba, haleluya.
Basi kama unataka kuona haya yote, ingia kwenye mtandao wake wa YouTube. Anasema kwamba nyimbo zote zipo pale na pia unaweza ukazipata, ukatazama na kila kitu kinakuwa sawa. Amesema pia una subscribe, itakuwa ni jambo la busara. Nataka uzungumze na wale ambao ndo wanaibukia, wale ambao ndio wanaanza, ili ikiwa katika wasia wako pia.
Asante sana. Kwa wale wasanii wachanga, ama ambao kama mtu yeyote ambaye anafikiria kumtumikia Mungu, kuna changamoto kwa muziki, injili ya Yesu. Kwa sababu shetani hafurahii kuona ukiendeleza injili ya Yesu. Na mawe ni mengi. Na mi naomba hayo mawe yakija, yahepe, okota, fanyia kitu mzuri, baadaye watakuja kuona kwamba huyu msanii alikuwa kweli na ako na Mungu na Mungu wake anamtetea. So, usife moyo. Tenda kila jambo kulingana na mapenzi ya Mungu. Usiimbe kutafuta pesa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe, mimi humtumikia Mungu sana. That's why pengine huwa sipendi kusema natafuta. Lakini kweli kuna sukari, kuna nguo zako inatakana ufue ukuwe msafi, lakini hizo zote Mungu ataleta once umeshampatia life yako, maisha yako, na kumpokea kabisa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, Lydia Ndude, mwimbaji wa nyimbo za Kiinjili, ametupasha mengi na zaidi. Ni mengi ambayo ako nayo. Anasema kwamba atakuwa anarudi tena wakati mwingine ili aweze pia kutupa hiyo fursa ya kutueleza. Najua una maswali mengi kwake, labda wewe ni mwimbaji, ungependa kujua vile unaweza ukampata. Maswali yote yaelekezwe katika nambari ambayo iko kwenye runinga yako, manake baada ya hapa atakuwa anayaangazia tu kila mmoja ambaye atakuwa ameuliza swali. Kwa hivyo itakuwa vizuri sana, nataka awachilie tu tunapomalizia, manake kuna kimoja ambacho nataka tuweze kukiachilia. Buyanzi.
Buyanzi.
Buyanzi ni
furaha, upendo. Mbinguni ni kufurahia tu, ni raha tupu. Yeah.
Okay. Kwa hivyo kutoka kwangu Ivan Vodoi sina la ziada, ila nasema asante sana. Wewe ni mwimbaji pia uko pale nje, ungependa kuja ukaweze kueleza jinsi safari yako ilivyoanza, alivyofanya Lydia Ndude, basi nakupatia pia fursa ukaweze kufanya hivyo. Maanake ukiwasiliana nasi kwenye nambari ambayo iko kwenye runinga yako, tutakukaribisha, tutafanya show kwa pamoja kwenye Jukwaa la Gumzo. Hapo ndo mwisho wa Jukwaa la Gumzo kutoka kwangu Ivan Vodoi. Kwa hivyo tunapomwachilia Lydia Ndude akipiga Vuyanzi, kibao hicho pia kinakuja. Bye bye for now, sina la ziada. Twende kazi, Lydia.
Thank you.
Chapa Vuyanzi kidogo tukiondoka.
Mwiguru buyanzi bwenyene, mwiguru buyanzi bwenyene, mbingu ni furaha tele, mbingu ni furaha tele. Usikose kusubscribe kwa my channel Lydia Ndude YouTube. Thank you.
Baba wange mureke bwoni muze bosi ku Yesu. Mama wange mureke bwoni muze bosi ku Yesu. Guga wange mureke bwoni muze bosi ku Yesu. Senge wange mureke bwoni muze bosi ku Yesu. Ambi bosi kuseve mabega. Kuseve mabega. Mabega.
Kakamega, Chavakali, Vihiga, Mirembe, Majengo, Gisambai, Shemakhokho, Ingotse.
Yesu mwana wa Nyasaye lakuzira ku musaraba. Masayi gege gasunduka nikonora uburamu. Yesu mwana wa Nyasaye lakuzira ku musaraba. Masayi gege gasunduka nikonora uburamu. Yesu mwana wake Mungu alitufia msalabani. Damu yake ilimwagika, sisi tumeokolewa. Mwigulu buyanzi bwonyene, mwigulu buyanzi bwonyene, mwigulu buyanzi bwonyene, mwigulu buyanzi bwonyene. Mbingu ni furaha tele, mbingu ni furaha tele, mbingu ni furaha tele, mbingu ni furaha tele.
Maliki, Bungoma, Webuye, Mudete. Muhe, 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 muhe. Mbale, Tigoi.
Baba wange mureke bwoni muze bosi ku Yesu. Mama wange mureke bwoni muze bosi ku Yesu.
Gambogi.
Guga wange mureke bwoni muze bosi ku Yesu.
Kaimosi.
Senge wange mureke bwoni muze bosi ku Yesu. Ambi bosi kuseve mabega.
Kaimosi.
Bandu bosi kuseve Hambi bosi kusiebe mabega.
Maliki.
Abandu bosi kusiebe mabega.
Muhe, muhe, muhe.
Mwigulu buyanzi bwonyene. Mwigulu buyanzi bwonyene. Mwigulu buyanzi bwonyene. Mwigulu buyanzi bwonyene. Mbingu ni furaha tele. Mbingu ni furaha tele. Mbingu ni furaha tele. Mbingu ni furaha tele.
Mbingu ni furaha tele. Mbingu ni furaha tele. Mbingu ni furaha tele. Mbingu ni furaha tele. Mbingu ni furaha tele. Bila kusahau Nairobi.